Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Wale. Kama kawaida, ni siku nyingine tena leo kwenye Banda Umiza, michezo ya kimataifa ndio ambayo inaendelea. Jana tuliona wekundu wa Msimbazi wakimenyana dhidi ya Vipers ya pale Uganda na kuweza kupata ushindi wa bao 1-0. Leo tena Young Africans wakiwa pale nchini Mali wakimenyana na Real Bamako, mchezo ambao majira saa 1 kamili za jioni tutatazama hapa, lakini pia tutakusogezea hisia za mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani, wao wanaonaje mchezo wa leo, na baada ya mchezo pia tutakusogezea hisia zao vile ambavyo wamepokea mchezo, tathmini kiujumla iko vipi. Mchezo wachezeka pale nchini Mali, lakini sio kesi, sisi tunakuletea mashabiki vile ambavyo wanaitazama timu yao Young Africans, lakini pia wadau wa mpira wa miguu, mashabiki wa timu tofauti tofauti, hata wekundu wa Msimbazi pia ambao ni watani wao. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa director Tony Mark kama kawaida. Pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi, subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tutembelee kupitia peji zetu za Instagram na TikTok pale kama JR Mtita TV, lakini pia kwenye Facebook ni J&R Mtita TV, inakuwa ni vyema sana. Sasa leo tuko hapa Kigamboni, banda linaitwa Wembley. Kuna washikaji wengi sana ambao wanaujua mpira kuongelea, lakini pia kuweza kuchambua vizuri timu zao zote wanatazama hapa, hata zile za ligi ya Uingereza, lakini pia na michezo ya hapa nyumbani, ligi kuu Tanzania bara na michezo ya CAF pia huwa wanatazama hapa. Tutapiga story na mashabiki wa soka. Pointi ya msingi kuendelea kuwa nasi, na nitoe shout out nyingi sana kwa wadhamini wetu J&R Mtita Unisex Saloon, TOK General Supply Limited, bila kusahau pia Clean Chef. Kikosi cha Yanga mpaka sasa kina pointi 3. Young Africans wana pointi 3 ambazo wamezivuna dhidi ya TP Mazembe kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya US Monastir walipoteza pale nchini Tunisia. Leo wataweza kupoteza mechi pale nchini Mali, mimi na yeye hatufahamu. Wataweza kuongeza ili waweze kupata pointi 6, mimi na hatufahamu mpaka pale ambapo mechi itamalizika majira ya baadaye baadaye hivi, ambapo mchezo huu kama nilivyokuambia utaonyeshwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Sasa Mwalimu Nabi approaching ambayo ametumia kwenye mechi iliyopita, kikosi ambacho walikuwa wamekipanga, leo anaweza akarudia approaching ile ile baada ya kumpa matokeo ya bao 3-0 dhidi ya TP Mazembe. Tunakumbuka mchezo huu ulichezwa weekend iliyopita, ilikuwa ni siku ya Jumapili, na Mwalimu Nabi kikosi chake alikipanga vile ambavyo aliona kikosi hiki kinaweza kwenda kupambana dhidi ya TP Mazembe. Tukikumbuka wiki iliyopita line up ya Nabi ilikuwa kwamba namba 1 kama kawaida alisimama Diarra, lakini pia upande wa safu ya mabeki alisimama Juma Shabani, Lomalisa, Mwamnyeto, Dickson Job. Aucho alisimama pale kati, Moloko pia alisimama kama winga, Bangala alisimama pale kati, Fiston Mayele pia kwenye mchezo huo alikuwa na mchango mkubwa sana, alianza kikosi cha kwanza. Mudathir Yahya pia alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi hicho, alianza kikosi cha kwanza pamoja na Musonda. Lakini pia kwenye kikosi cha Yanga mchezo uliopita ambacho kiliwapa matokeo ya pointi 3 dhidi ya TP Mazembe kutoka pale DRC Congo, sabu za mwalimu zilikuwa ni Metacha Mnata, golikipa namba 2 wa Young Africans, Ibrahim Bacca, kulikuwa na Kibwana Shomari, Zawadi Mauya, bila kusahau Shua Boy, Faridi, Kisinda, Aziz Ki na Clement Mzize. Leo mwalimu anaweza kukopi na kupesti kikosi hiki au ni vipi? Muda si mrefu kikosi kitapostiwa kwenye peji yao ya Young Africans ya Instagram, lakini pia sisi tutakusogezea kupitia peji yetu ya Instagram. Naenda kupiga story na wadau wa soka, mashabiki wa soka, kuona vile ambavyo taswira yao mchezo wa leo wanauonaje kwa upande wao hapa Wembley. Matokeo zaidi, lakini pia tunaweza kusema yale maoni ya mashabiki tutakuletea baadaye kwa wingi baada ya hisia za mashabiki mchezo huu wameuonaje. Kabla ya mechi tunaenda na shabiki mmoja huyu wa soka hapa nyumbani. Baada ya kujitambulisha, anasema shabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sio mbaya kwa sababu ni Tanzania. Young Africans ni timu kutoka hapa Tanzania, lakini pia Simba ni timu kutoka hapa Tanzania. Najua tunaliwakilisha taifa japokuwa kunakuwa na ushindani wa hapa na pale. Tutazame pale then tujitambulishe kwa majina. Unaitwa ni nani? Hii nitakushikia.
Mimi kwa majina naitwa Andrew Bill Selemani. Ni shabiki wa Simba Sports Club.
Niko naishi hapa Kigamboni, maeneo ya Tungi Mnadani.
Na huwa kawaida yako kuja kutazama mechi kwenye banda hili?
Yaani hapa ndo kiwanja cha nyumbani. Ukisikia Wembley, ukiuliza tu wanamjua Andrew. Shabiki wa Simba na Man City.
Kitu gani ambacho wewe unakipenda kutokea hapa na usiende kutazama mpira kwenye banda lolote lile?
Kwa sababu kitu kinachonifanya mimi nipende kuja kuangalia hapa, cha kwanza hapa kuna huduma ambayo ni nzuri. Ukija kuangalia mpira, kuna vinywaji unavipata kwa kawaida. Alafu ni sehemu ambayo kuna TV ambazo zinaruhusu kuangalia. Hata zikiwa mechi mbili tatu ambazo zinaonyeshwa kwa muda mmoja, bado unapata nafasi ya kuangalia mechi zote. Ndio kitu ambacho kinanipa motisha kuja kuangalia mpira hapa kila siku.
Mashabiki wa hapa wana kasumba gani zaidi?
Unajua sehemu yoyote ambayo inakutana watu wana tabia tofauti. Ni lazima kila mtu atakuwa na tabia tofauti kwa sababu kila mtu amelelewa kwa mazingira yake. Sasa inabidi tu tupambane nayo hivyo hivyo, tunaelewana wenyewe. Utani kama kawaida, kuchekana hivyo. Timu yako ikiwa imefungwa unachekwa, ukishinda unafurahi.
Sasa tuanze kwenye mchezo ambao unachezeka siku ya leo. Tukianzia jana, timu yako Simba Sports Club imeweza kuvuna pointi 3 dhidi ya Vipers. Leo umekuja kuwatazama watani wako tena Young Africans. Mchezo unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Bamako utakuwa mchezo mzuri. Ukiangalia mpinzani wa Bamako na mpinzani wa Yanga mwenyewe TP Mazembe kapoteza nafasi. Leo kapoteza nyumbani kwake kwa bao 2. Yaani ni mchezo ambao unatoa nafasi kwa timu zote mbili. Ukiangalia TP Mazembe ameshuka hadi nafasi ya tatu. Yanga kapanda hadi nafasi ya juu, akishinda atahakikisha ile nafasi ya juu anakaa pale. Bamako mwenyewe bado ana nafasi, akishinda anakaa nafasi ya pili kwa sababu ana pointi 1. Ni mchezo ambao unatoa nafasi kwa timu zote mbili. Ambaye atachanganya karata zake vizuri atakaa nafasi ya pili.
Unavyomuona mpinzani wako leo ana asilimia ngapi za kushinda mchezo wa leo?
Kusema asilimia za kushinda anaweza akashinda, ila mimi kwa upande wangu simuombei mazuri. Kwa sababu anaposhinda yeye mimi naingia kwenye hatarini mtaani. Unaweza kukaa hapo ukasema Yanga ashinde, ila baada ya mechi hiyo watu wanaongea muda wote, yani zile kelele zote zinahamia kwangu. Japo jana nilishinda, lakini kelele zitakuja kwangu. Sasa mambo kama hayo ni bora nimuombee mabaya. Kwa sababu atakapopoteza mimi nitakuwa na hoja za kuongea kwake. Japo atakuwa ameshusha pointi za taifa, lakini kwenye utani mimi nitakuwa na nafasi.
Sasa kwenye kikosi cha Yanga tangu wameanza kucheza mechi za kimataifa msimu huu shirikisho, ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi uchezaji wake?
Tangu ameanza kucheza msimu huu, mchezaji wa Yanga ambaye mimi nimemkubali kwa msimu huu tangu ameanza ni nani? Bangala. Bangala ni mchezaji ambaye namkubali kwa mechi hizi mbili. Japo hachezi kwenye namba, ni mtu ambaye leo anaweza akacheza beki wakati, kesho akaingia kiungo mkabaji. Lakini mchezaji ambaye akiwa anacheza anaonyesha yani motisha kwa wachezaji wengine kama kuna kitu anahitaji. Yani Bangala mimi ni mchezaji ambaye namkubali.
Sawa, kuna muda anacheza kwenye safu ya ulinzi, kuna muda anacheza pale kati kama kiungo. Wewe ukipata nafasi ya kuongea na mwalimu wao kocha Nabi, wewe utamshauri amwache kwenye nafasi gani ambayo ungependa zaidi kumuona Bangala?
Mimi Bangala ningependa abaki kwenye nafasi ya kiungo mkabaji. Ila kinachotokea ukiangalia Yanga wana viungo, wana mabeki wale wakati, ila sio wazuri sana. Ukiangalia beki mzuri ambaye yuko pale ni Dickson Job. Ila Mwamnyeto ana makosa kidogo kidogo, na mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya kosa wenzio ndo wanakuadhibu kwenye kosa hilo. Sasa inaleta wakati mgumu kwa sababu hata beki waliyemsajili tulitegemea labda atakuja kutengeneza partner ya nani ya Jobu na yule jamaa mwenyewe, ila bahati mbaya hajawa vile tulivyokuwa tunategemea. Ndio imebidi tena Bangala arudi kwenye nafasi yake. Inawezekana akachezeshwa kwenye beki au akachezeshwa kiungo mkabaji. Lakini Bangala namkubali akiwa kiungo mkabaji kwa sababu hana mambo mengi.
Ungependa kuona leo mwalimu anaingia na approach gani mwalimu Nabi? Akopi na kupesti kikosi ambacho kilichocheza dhidi ya timu Mazembe, au kuna mabadiliko kutokana na vile ambavyo umeona mchezo wao, labda kuna makosa yalifanyika japokuwa walipata pointi 3?
Ukiangalia mchezo wa leo sio mchezo ambao kocha anaweza akakopi na kupesti kama mchezo wa Mazembe. Kwa sababu gani? Mchezo wa Mazembe alikuwa yuko nyumbani. Mchezo wa leo yuko away, yuko ugenini. Sasa ukiangalia away, approach ya mchezo ambao uko nyumbani na mchezo ambao uko ugenini inakuwa approach mbili tofauti. Kwa sababu nyumbani, ugenini unaenda, hakuna timu ambayo inaenda ugenini na 100% za ushindi. Hapana. Wengi wanaenda nishinde au nitoe sare. Anaanzaje? Hauwezi ukaingia moja kwa moja kwa ushindi, unaanza kwa kuzuia. Ukishaona timu inawezekana kufunga, inawezekana kupita, hapo unaanza kutafuta ushindi. Nachokipenda mimi, nachokiomba mimi kama inawezekana, aanze na watu ambao wanaweza kukaba, na wanaweza kushambulia kwa sababu timu iko ugenini. Ukishasema unacheza ugenini ni lazima uwe makini na unapocheza.
Unawaambia nini sasa watani wako da Young Africans na mashabiki wa Yanga ambao unatazama nao mpira hapa siku ya leo, lakini pia wanaokutazama sasa hivi pale Tanzania na duniani kote?
Mimi nawaombea mazuri, ila sio kwa 100%. Nawaombea mazuri sio sana hivyo. Ila kwa humu ndani, yani sipendi Yanga ashinde. Sipendi Yanga ashinde kwa sababu anaposhinda mimi naumia. Mimi naomba wakipambana sana watoe sare. Kwanza hiyo sare yenyewe yani ni bahati mbaya tu, ila naomba apoteze. Kwa sababu naamini Bamako hawezi kukubali kupoteza nyumbani kwake. Na naomba Mungu apoteze Yanga. Kwa sababu akipoteza mimi napata nafasi ya kuwacheka.
Sasa asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Yes, huyo ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye tumempata hapa, tumepiga naye story, lakini pia baadaye baadaye tutakusogezea full interviews, maoni ya mashabiki vile ambavyo wao wameona mchezo wa leo. Kama unavyoona wanashangilia, hiyo ni ligi kuu pale nchini Uingereza, wakiwa wanatazama wanasubiria mchezo wa shirikisho barani Afrika, Yanga dhidi ya Real Bamako. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram pale kama @jrmtitatv, lakini pia kwenye TikTok ni @jrmtitatv na kwenye Facebook pale ni JNR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Sasa hivi huduma zote zinapatikana kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Unaweza kuwatembelea kupitia Instagram ukaweza kuona picha pale kama @officialjrmtita_unisex. Na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited. Wamenituma nikupe habari njema Mtanzania mwenzangu, kwa sababu pale kuna ofa nyingi ambazo bado zinaendelea, zinapatikana pale TOK General Supply Limited. Hawa ni mabingwa wa kuuza na wasambazaji pia vifaa mbalimbali vya ujenzi kwa bei nafuu tu, na pia vitu mbalimbali vya ndani, yani furniture zote za ndani na vifaa vya umeme wanapatikana pale Chanika Nyeburu opposite na Kilimanjaro Bar. Wafuate kwenye Instagram leo uweze kuona bidhaa zao kupitia TOK_General Supply Limited. Clean Shave ndio habari ya town sasa hivi. Pale ambapo unatafuta wembe bora kabisa, basi wembe ni mmoja tu, ni Clean Shave. Wembe ambao unapatikana kwenye kifungashio chenye nyembe 5 plus 1 ya nyongeza.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Aziziali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.